Somo la 8: Kupanga kwa ajili ya mafanikio. Sabato mchana. Somo hili litahusisha mafungu yafuatayo: Mhubiri 12 fungu la kwanza, Mwanzo 2:15, Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, Wakolosai 3 fungu la 23 na 24, Mwanzo 39 fungu la 2 hadi la 5 na Mithali 3 fungu la 5 hadi la 8. Fungu la kukariri. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Wakolosai 3 fungu la 23 na 24. Watu wengi wanataka kuishi maisha yenye mafanikio na ya furaha. Bila shaka katika ulimwengu ulioanguka ambapo msiba na janga vinaweza kutokea kwa ghafla, lengo hili mara zote haliwezi kuwa rahisi kufikiwa. Kisha pia kuna swali la jinsi tunavyofasiri mafanikio. Kuna kisa cha Yusufu huko Misri. Kama kulikuwa na maisha yenye mafanikio, hayo kwa hakika yangekuwa ndiyo, sivyo? Kutoka gerezani hadi ikulu, kitu kama hicho. Kwa upande mwingine, vipi kuhusu Yohana Mbatizaji? Alitoka gerezani kwenda kaburini. Maisha yake yalikuwa na mafanikio kiasi gani? Tena inategemea jinsi unavyofasiri mafanikio. Juma hili tutaangalia wazo la mafanikio katika kanuni za msingi za uwakili na fedha. Haizuru sisi ni nani au tunaishi wapi, fedha zitakuwa sehemu ya maisha yetu, tupende au tusipende. Zipi basi ni baadhi ya hatua za vitendo tunazoweza kuzichukua katika mchakato ambazo ingawa hazihakikishi mafanikio, hata hivyo zinaweza kutusaidia kuepuka mitego ya kawaida na makosa ambayo yanaweza kufanya mafanikio ya kifedha kiasi fulani kuwa magumu zaidi. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Februari 25. Jumapili, Februari 19. Mambo ya kwanza yawe ya kwanza. Soma Mhubiri 12 fungu la kwanza. Kuna ujumbe gani hapo kwa ajili yetu? Imeandikwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Vijana wanapokuwa na kuwa watu wazima, mawazo yatatokea kuhusu kujipatia mahitaji ya kimsingi: chakula, mavazi na malazi. Yesu mwenyewe ametuambia jinsi ya kuweka vipaumbele vyetu anaposema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6 fungu la 23. Bila shaka kwa wale ambao ni wazee na ambao hawakumchagua Yesu walipokuwa wangali vijana, bado kuna muda wa kufanya maamuzi sahihi kwa habari ya uwakili. Kama tulivyoona katika Mwanzo 28 fungu la 20 hadi 22, imeandikwa, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo alikuwa amefanya uchaguzi fulani muhimu wa maisha za kiroho na za kifedha. Katika njozi, Bwana alijitambulisha kwa Yakobo kama Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo 28 fungu la 13. Kisha kama sehemu ya nadhiri yake kwa Mungu, Yakobo alisema, Bwana atakuwa Mungu wangu.
kama ilivyoandika katika Mwanzo 28 fungu la 21. Soma Mwanzo 29 fungu la 9 hadi la 20. Ni nini ni muhimu kuhusu wakati wa tukio hili katika maisha ya Yakobo? Na alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo wa baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye na kondoo wa Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulibilingisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo wa Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akalia kwa sauti. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio akamlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni jamaa yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa malegevu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Baada ya Yakobo kuweka ahadi yake ya kiroho na kifedha kwa Mungu, Bwana alimwelekeza kwa Raheli kwenye kisima. Tazama Mwanzo 29 fungu la 9 hadi la 20 ambalo tumelisoma. Inafaa kufanya uamuzi wako wa kiroho na uamuzi wako wa maisha kabla kuingia kwenye ndoa. Mwenzi wako wa baadaye anapaswa kujua kile wanachoingia ndani yake. Je, mtu huyu ni Mkristo aliyejitoa? Ni kazi ya aina gani atakuwa akiifanya? Je, mtu huyu atakuwa mwalimu, muuguzi, mwanasheria, mfanyakazi au chochote? Ni maisha ya aina gani nitakuwa najitoa kwayo? Maswali mengine ambayo yanahitaji majibu kabla ya kuingia katika ndoa ni je, kiwango gani cha elimu kimefikiwa? Ni kiasi gani cha deni kinachokuja kwenye ndoa? Je, niko tayari kuikubali hali hii kama sehemu yangu ya wajibu? Soma Wakorintho wa pili 6 fungu la 14 hadi 15. Kwa nini kanuni hiyo ni muhimu sana kuzingatia unapotafuta mwenzi wa maisha? Ingawa haihakikishi ndoa nzuri, kwa nini ingeweza kusaidia kufanya uwezekano wa ndoa nzuri kuwa bora zaidi? Imeandikwa, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Jumatatu, baraka ya kazi kikamilifu, Februari 20. Ikiwa wewe si tajiri unayejitegemea au mnufaika wa mfuko wa dhamana ambao mama na au baba walianzisha kwa ajili yako ili usifanye kazi hata siku moja katika maisha yako. Yaani ukisoma visa vingi kuhusu watoto hawa, pesa ilivyokusudiwa kuwa baraka mara nyingi husababisha msiba kwao kama watu wazima. Hatimaye unahitaji kufanya kazi kwa ajili ya riziki au maisha. Wazo bora bila shaka ni kupata kitu ambacho una shauku nacho, ambacho kinaweza kukupa mapato mazuri Pata mafunzo katika hicho, tafuta kazi ya kuifanya na ifanyie kazi kwa miaka yako ya kazi. Hilo ndilo wazo bora. Bila shaka haiwi hivyo mwishoni mwa kila wakati. Soma Mwanzo 2 fungu la 15, lakini pia Mhubiri 9 fungu la 10 na Wathesalonike 3 fungu la 8 hadi la 10. Tuanze Mwanzo 2 fungu la 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mhubiri 9 fungu la 10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Wathesalonike wa pili 3 fungu la 8 hadi la 10 imeandikwa, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote yule, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna haki hiyo, ila kwa makusudi ya kuwapa mfano wa kuiga mfuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Ni nini umuhimu wa ukweli kwamba hata kabla ya kuingia kwa dhambi, Adam na hakika Hawa pia alipewa kazi? Hii inawezaje kueleza kwa nini, kama ilivyoelezwa hapo juu, wale ambao hawakuwahi kufanya kazi walikuta hali yao kuwa laana? Kazi hii haikuwa adhabu, ni wazi. Ilipangwa kwa ajili ya manufaa yao, lakini hata katika paradiso, hata katika ulimwengu ambao ndani yake hakutakuwa na dhambi, kifo na mateso, Mungu alijua kwamba wanadamu walihitaji kufanya kazi. Na Adamu alipewa kazi ya kuitunza bustani. Muumbaji alijua kwamba Adamu asingekuwa na furaha bila kazi. Uzuri wa bustani ulimfurahisha, lakini hili halikutosha. Lazima awe na kazi ambayo ingevifanyisha mazoezi viungo vya ajabu vya mwili. Ikiwa furaha ingehusisha kutofanya lolote, mwanadamu katika hali yake takatifu ya kutokuwa na hatia angeachwa bila kazi. Lakini yeye aliyemuumba mwanadamu alijua kile ambacho kingempa furaha, na alimuumba tu, alimpa kazi yake iliyopangwa. Ahadi ya utukufu ujao na amri kwamba mtu lazima ajitaabishe kwa ajili ya riziki yake ya kila siku vilitoka katika kiti kile kile cha enzi. Ellen G. White, Our High Calling, ukurasa wa 223. Hata hivyo, hata baada ya anguko, wakati kama kwa kila kitu kingine, kazi ilikuwa imechafuliwa na dhambi, Mungu akamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mwanzo 3 fungu la 17. Ona, Mungu alilaani ardhi kwa ajili yako, kwa ajili ya Adamu, akiwa na wazo kwamba kazi ingekuwa kitu ambacho angekihitaji, hasa kama kiumbe aliyeanguka. Ni kitu gani kuhusu kazi ambacho kwa kweli kinapaswa kuifanya kuwa jambo ambalo linaweza kuwa baraka kwetu? Jumanne, miaka ya kuchuma kipato. Kama tulivyoona, Mungu alikusudia wanadamu wafanye kazi katika nafasi moja au nyingine. Sehemu hii ya maisha yetu, miaka ya kufanya kazi kwa kawaida ni takribani miaka 40. Kwa watu wengi huu ni wakati ambao watoto wanalelewa na kuelimishwa, na wakati nyumba na vitu vingine muhimu vya thamani vinapatikana. Huu unaweza kuwa wakati wenye joto kali sana kifedha. Ni wakati nyeti sana kwa sababu familia inajifunza kufanya kazi pamoja na wanafamilia wake wanatengeneza vifungo vya maisha yote. Msongo wa kifedha unaweza kuharibu ndoa katika hatua hii, na mara nyingi hufanya hivyo. Familia ambazo pande zote mbili zina msimamo wa Kikristo na wako tayari kufuata kanuni za Biblia ni imara zaidi. Soma Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8. Imeandikwa, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mithali 14 fungu la 23 imeandikwa, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu. Wakolosai 3 fungu la 23 na 24, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Ni mambo gani muhimu tunayoweza kuchukua kutoka katika mafungu haya kuhusiana na fedha nyumbani? Mara nyingi mume ndiye mtafutaji mkuu kwa ajili ya familia, ingawa mara nyingi wenzi wote wawili hufanya kazi. Bila shaka, hali zisizotarajiwa zinaweza kutokea: magonjwa, kuzorota kwa uchumi, chochote kinachoweza kufanya jambo hili bora kuwa gumu. Watu wanahitaji basi kujizoeza na mazingira mapya ipasavyo. Watoto wanaoletwa duniani wakati wa sehemu hii ya maisha wanaitwa urithi wa Bwana, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 127 fungu la 3. Tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Lazima tukumbuke kwamba watoto huja pamoja na jukumu la kutisha. Lengo la wazazi wa Kristo wanapaswa kuwazoeza watoto wao watu wazima wanaojitegemea katika maisha haya na kuwafanya wafae kwa maisha yajayo. Hapa kuna mambo matatu ya kuwasaidia wazazi. Moja, weka mazingira ya nyumbani ya Kikristo. Hili linaweza kujumuisha ibada ya familia ya kila mara na yenye kuvutia, mahudhurio ya mara kwa mara katika shule ya Sabato na kanisani, na uaminifu katika zaka na sadaka. Hizi ni tabia nzuri za kujenga katika maisha ya awali. Mbili, wafundishe utayari wa kufanya kazi na kuithamini. Watoto watagundua kuwa bidii na uadilifu kazini daima hutambuliwa, huthaminiwa na hupewa thawabu. Watajifunza kuwa pesa huja kwetu kama matokeo ya kutoa muda wetu kwa wengine na kufanya kazi ambazo ni za thamani kwao. Tatu, wasaidie wapate elimu bora. Elimu ni ghali leo, hasa elimu ya Kikristo ya shule za binafsi. Lakini kwa wazazi walio na mipango kwa watoto wao, sio tu kwa ajili ya maisha haya, lakini pia kwa yale yajayo, yanastahili gharama. Bila shaka, haidhuru wanafanya nini, hakuna aliye na uhakikisho wowote kuhusu mwelekeo ambao watoto wao watakwenda. Kwa nini ni muhimu kwa wazazi kutojilaumu wenyewe kwa ajili ya chaguzi zisizo sahihi ambazo watoto wao wakubwa wanaweza kufanya? Jumatano, Februari 22. Kufanya kazi kwa uadilifu. Awamu nyingine ya maisha yenye mafanikio, awamu ya mwisho, ina uwezo wa kufurahisha zaidi. Ikiwa ni maamuzi ya miaka ya awali yamekuwa ya hekima na hayakuharibiwa na matukio yasiyotarajiwa. Katika hili kamilifu ambayo wazazi wamewalea watoto wao na kuwa watu wazima wanaojitegemea, nyumba inalipiwa, mahitaji ya usafiri yanatimizwa, hakuna madeni ya muda mrefu na kuna mapato ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya familia kubwa. Mungu anawataka watoto wake kuwa katika kiwango cha juu zaidi katika kazi ya maisha. Kiwango hicho ni sheria ya Mungu iliyoandikwa mioyoni mwetu. Tazama Yeremia 31 fungu la 33. Imeandikwa, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu Wangu. Na kuakisiwa katika tabia zetu. Kadiri jamii inavyomomonyoka na mafundisho ya Kikristo yanazimuliwa na kupunguzwa, itakuwa muhimu zaidi kwa Mkristo binafsi kuishi na kufanya kazi katika kiwango ambacho kiko juu ya lawama. Biblia inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu, kama ilivyoandikwa katika Mithali 22 fungu la kwanza. Biblia inataja visa vya waajiri ambao walitambua kwamba walikuwa wamebarikiwa kwa sababu ya kuwa na mfanyakazi mcha Mungu. Yakobo alipotaka kumwacha baba mkwe wake Labani na kurudi pamoja na familia yake katika nchi yake, Labani alimsihi asiondoke akisema, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Na Yusufu alipouzwa utumwani huko Misri, bwana wake Potifa aliona jambo kama hilo hilo kuhusu kazi ya Yusufu na kumpa thawabu ipasavyo. Soma Mwanzo 39 fungu la pili na la tano hadi la tano. Imeandikwa, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka kuwa msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Bwana zikawa juu yake, alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Ingawa maandiko hasa hayatuambii unadhani Yusufu alikuwa anafanya nini kilichosababisha bwana wake apendezwe naye sana? Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31. Kwa hivyo katika kazi yetu ya usimamizi wa fedha na chochote tunachofanya, tunapaswa kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Yeye ndiye ambaye hutupatia maarifa, nguvu na kufanikiwa maishani. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nawe umetukuzwa, umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mikononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Nyakati ya kwanza 29 fungu la 11 na 12. Ni kanuni zipi unazifuata sio tu katika kazi, lakini katika maisha kwa ujumla? Mabadiliko gani unaweza kuhitaji kufanya? Alhamisi, Februari 23. Kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Kuna walimu wengi wa kidunia wa masuala ya usimamizi wa fedha huko nje, lakini Mungu alituonya dhidi ya kutaka shauri kwao kwa ajili ya usimamizi wa mali alizotukabidhi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Kwa kila alitendalo litafanikiwa. Zaburi 1 fungu la kwanza hadi la tatu. Kwa hiyo mtu apendezwaye na sheria ya Bwana, yani sheria hapa inaweza kueleweka kwa upana zaidi kama neno la Mungu, atabarikiwa. Hiyo ni rahisi kiasi gani? Naye atastawi, atafanikiwa. Soma Mithali 3 fungu la 5 hadi la 8. Tunatumiaje kanuni hii katika masuala yetu ya msingi ya kifedha?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe na hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mfupani mwako. Muhtasari wa ushauri wa Biblia kuhusu usimamizi wa kifedha unatupatia mambo muhimu sana ya kufuata. Hebu tuangalie 7 kati ya hayo. 1. Kuwa na mpangilio. Tengeneza mpango wa matumizi. Mithali 27 fungu la 23 na 24. Familia nyingi zinaishi tu kutoka kwa malipo hadi malipo. Bila mpango rahisi wa mapato, matumizi na akiba, maisha yanakuwa na msongo zaidi. 2. Tumia kidogo kuliko unachopata. Amua kuishi ndani ya uwezo wako. Mithali 15 fungu la 6. Familia nyingi za nchi za magharibi hutumia zaidi ya wanachokipata. Hii inafanywa iwezekano tu kwa sababu ya upatikanaji wa mkopo na deni. Matatizo mengi huwakumba wale walio na madeni. 3. Weka akiba fungu fulani kutoka katika kila kipindi cha malipo. Mithali 6 fungu la 6 hadi la 8. Tunaweka akiba ili kufanya manunuzi makubwa zaidi siku zijazo na kushughulikia gharama ambazo hazikupangwa kama vile ajali au ugonjwa. Akiba fulani inaweza kutumika kupanga kwa ajili ya wakati ambapo kwa sababu ya uzee hatuwezi tena kuajiriwa. Epuka madeni kama Uviko 19. Mithali 22 fungu la 7. Riba ni gharama ambayo unaweza kuishi bila kuwa nayo. Mtu au familia kuishi na deni, yaani kwa pesa za kukopa, hasa ni kuishi leo kwa pesa wanazotarajia kupata siku za usoni. Kama mabadiliko yote ya maisha yanatokea, basi shida kubwa ya kifedha inaweza kutokea. 5. Kuwa mfanyakazi mwenye bidii. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mithali 13 fungu la 4. 6. Uwe mwaminifu kwa Mungu kifedha. Kumbukumbu 28 fungu la kwanza hadi 14. Hakuna familia inayoweza kumudu kuishi bila baraka za Mungu. Na 7. Kumbuka kwamba dunia hii si makao yetu halisi. Usimamizi wetu unasema mengi kuhusu vilipo vipaumbele vyetu vya mwisho. Tazama Mithali 25 fungu la 14 hadi 31. Imeandikwa, kama mawingu na upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo yeye ajifanyiaye karamu kwa uongo. Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha, usije ukashiba na kuitapika. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kasi, asije akakukinai na kukuchukia. Mtu amshuhudiaye jirani yake uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Amwimbiaye nyimbo mtu mwenye moyo mzito ni kama yeye avuaye nguo wakati wa baridi, ni kama siki juu ya magadi. Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula, tena akiwa na kiu, mpe maji ya kunywa. Maana utatia makaa katika moto ya moto kinywani pake, na Bwana atakupa thawabu. Ijumaa, Februari 24. Hakuna mpango wa biashara au mpango wa maisha unaoweza kuwa thabiti au kamili unaojumuisha miaka mifupi tu ya maisha haya ya sasa, na hautoi nafasi kwa ajili ya siku zijazo zisizo na mwisho. Hakuna mwanadamu anayeweza kujiwekea hazina mbinguni bila maisha yake duniani kutajirishwa na kukuzwa. Ellen G. White, Education, 145 ukurasa.
Kilicho katika msingi wa uadilifu wa biashara na wa mafanikio ya kweli ni utambuzi wa umiliki wa Mungu, muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndiye mmiliki wa asili, sisi ni mawakili wake. Vyote tulivyo navyo ni amana toka kwake, vitumike kulingana na maagizo, maelekezo yake. Kitabu cha Education ukurasa wa 137. Kwa sababu ya shinikizo la kuzipatia mahitaji familia zetu, mara nyingi tunafikiri kwamba kazi yetu ni kutoa kipato. Lakini kama Wakristo pia tunakabiliwa na kufanya sehemu yetu katika utume mkuu ambao Yesu aliwapa wafuasi wake wote. Baada ya kunukuu utume huu kama inavyopatikana katika Marko 16 fungu la 15, Ellen G. White aliandika, si kwamba wote wanaitwa kuwa wachungaji au wamishionari kwa maana kwa kawaida ya neno, lakini wote wanaweza kuwa watendakazi pamoja naye katika kuwapa habari njema wanadamu wenzao. Kwa wote wakubwa na wadogo, wasomi au wasio na elimu, wazee au vijana, amri imetolewa. Education ukurasa wa 264. Tunahitaji kufuata kwa karibu zaidi mpango wa Mungu wa maisha, kufanya vizuri zaidi katika kazi iliyo karibu zaidi, kusalimisha njia zetu kwa Mungu na kuzitazama dalili za majaliwa yake. Hizi ni kanuni ambazo zitahakikisha mwongozo salama katika uchaguzi wa kazi. Education ukurasa wa 267. Maswali ya kujadili. Sisi kama Wakristo tunafasirije maisha, yani mafanikio? Kunaweza kuwa tofauti gani kati ya kile ulimwengu unachofasiri kama mafanikio na kile sisi kikamilifu tunachopaswa kufasiri kama mafanikio? Chukua kwa mfano Yohana Mbatizaji. Unawezaje kuelezea maisha yake ambayo yalikoma kwa namna ya kufedheheshwa gerezani, yote kutokana na wazo la mwanamke mwovu? Unaweza kuyaita yenye mafanikio? Unaweza kutoa sababu gani ya jibu lako? Tunaelezaje ukweli kwamba kuna watu wengi sana waliofanikiwa ambao hawafuati kanuni yoyote ya kibiblia kuhusu usimamizi wa mali au maisha kwa ujumla? Au vipi kuhusu wale wanaojaribu kuzifuata na hata hivyo hawafaulu? Huenda wanaugua au msiba inatokea. Tunapaswa kuelewaje hali hizi?